Ilirushwa kuelekea kwa nguva Selena. Ilijua kufanya kazi yake vema. Ilimpata nguva huyo vizuri sana. Na sasa rasmi Selena alikuwa mikononi mwa jeshi la Roma. Kijana maskini alijitahidi sana kupambana kumwokoa mwanamke wa maisha yake, lakini kwa bahati mbaya yeye hakuwa Samson wa Delila ambaye aliua Wafilisti 1000 kwa mfupa tu wa mnyama. Yeye ni kijana maskini mcholaji, mtoto wa baba kipofu, mama maskini mlemavu.
Habari, kabla hatujaendelea, naomba ulike na kisha niandikie kwenye comment unaangalia simulizi hii ukiwa wapi.
Wanaume hao walimkamata kijana maskini na kumweka kwenye gereza la meli. Kijana huyu alikosa la kufanya. Machozi yalimtiririka kijana maskini kama mto. Usiku huo haukuwa wa kawaida. Mawimbi ya bahari yalikuwa yametulia ajabu, kana kwamba bahari ilikuwa inatambua kuwa moja ya mtoto wake hakuwa salama. Katika historia ya dunia hakuna jina lililobeba hofu kama jina la Mfalme Kaisari. Mtawala wa Roma alijifananisha na Mungu kwa mamlaka, lakini shetani kwa matendo. Alijiita Mungu mtu wa roho za watu wale ambao hawakuwa na hatia, na yeye ndo alikuwa mfalme wa dunia nzima kwa wakati huo. Alikuwa na majeshi makubwa sana na alikuwa na hamu ya kuijenga Roma iwe nzuri kuzidi peponi. Alitaka kufanya hivyo ili aihakikishie dunia kuwa kweli yeye ni Mungu. Hivyo aliteka maelfu na maelfu ya watumwa kutoka duniani kote ili kuifanya kazi ya ujenzi wa kuijenga Roma.
Move faster!
Sawa, nitaijenga Roma na itakuwa nzuri kuzidi peponi, na watu wataniamini na kuniona mimi ni Mungu. Lakini vipi kuhusu kifo? Wataona ni Mungu gani ambaye na yeye anakufa kama wao? Hiko ndicho kitu ambacho kilikuwa kikimsumbua mfalme huyu siku zote za maisha yake. Aliumia sana alipoona ameweza kumiliki kila kitu kwenye dunia isipokuwa kifo pekee. Na hiyo ndiyo sababu kubwa iliyomfanya tamani kumiliki nywele za Selena, kwa maana alijua uwezo wa nywele hizo wa kumfufua mtu aliyekufa kwa kuziweka tu kwenye kichwa chake, na baada ya hapo mtu huyu hatakufa milele. Na bila shaka lengo la mfalme huyo linaenda kutimia sasa. Askari hawa mfalme Kaisari hawakutaka kurudi Roma na Selena pekee, walitaka pia wafungwa kwenda kuijenga Roma ili iwe nzuri kuzidi peponi. Watu wa kijiji hiko kidogo kilichokuwa kando ya bahari walikuwa wamelala usingizi mzito wakiota ndoto za maji na uvuvi. Hawakujua kwamba asubuhi ya siku hiyo haitawasalimia kwa furaha kama ile asubuhi ya juzi na jana. Jeshi la mfalme Kaisari halikuwa na muda wa kupoteza. Lilivamia kijiji hiko kama kimbunga.
Ukitaka kuitazama simulizi hii kwa urefu zaidi, ingia kwenye ukurasa wangu wa mbele wa TikTok.
Bonyeza sehemu hiyo iliyozungushiwa duara jekundu, utakutana na neno lililoandikwa open. Ukibonyeza utakutana na simulizi kamili.